Nataka kuchukua fursa hii
to welcome you all
kukaribisha kila mtu mahali hapa katika ibada hii ya utukufu wa Mungu.
in this service. Hallelujah.
Amen.
Let us appreciate Jesus.
Wacha tukashangilie Yesu.
Amen. I'm so blessed
Ani nimebarikiwa zaidi
to see every one of you
ani kuona kila mmoja wenu mahali hapa,
looking the way you look.
ani ukiwa vile ulivyo,
It is for the glory of God.
yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Although it was raining,
Ingawaje ilikuwa ikinyesha,
but God has preserved us for this service.
lakini Mungu ametutenga kwa ajili ya ibada hii.
So you and me, we are lucky
Sisi tuko watu wenye bahati kabisa,
because God has set us apart
kwa sababu Mungu ametutenga
for this service.
kwa ibada hii, na kila ambacho najua
And what I know, that we are going to be blessed.
ambapo tutabarikiwa zaidi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Shout amen.
Shangilia haleluya.
Shout amen.
Sema amina.
Jesus. We can give and clap.
Ani unaweza pigia Mungu makofi.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
We are continuing the book of Genesis.
Tunaendelea katika kitabu cha Mwanzo.
I want to thank you, my brother Patrick, wherever you are.
Nataka nishukuru ndugu yangu Patrick mahali penye huko.
May the Lord bless you for joining us in this service.
Mungu akubariki. Ani kuungana nasi katika ibada hii.
What I know that we are going to be blessed together.
Najua kwamba sote tutabarikiwa.
Amen.
Amina.
Now, we were in the book of Genesis chapter 3.
Tulikuwa pale Mwanzo mlango wa 3.
The fall of a man.
Ani uasi wa mwanadamu.
This is the place where a man disobeyed God.
Hapa ndipo mahali mwanadamu aliasi mwanadamu Mungu.
Yes, he disobeyed God.
Aliasi Mungu.
He refused what God had taught him.
Alikataa yale aliyoambiwa na Mungu.
And so, through that,
Na kupitia pale
there was a separation between a man and God.
kukawa na kutenganishwa kuhusu Mungu na mwanadamu
Through disobedience,
kupitia kwa neno uasi.
he disobeyed what he was taught.
Alikataa yale aliyoambiwa akakubali mwanzo.
Please mark this one.
We sikia hili na kwa umakinifu.
A man disobeyed, he disobeyed what God had taught him.
Ani mwanadamu alikataa kile alichoambiwa mwanzo, akakubali, akafika mahali akakikataa.
Amen. So, through disobedience,
Kupitia kwa uasi
he was separated from the presence of the Lord.
akatengwa katika uwepo wa Mungu.
So that the fellowship was to end there.
Sasa ushirika ule ukawa ukaishie pale.
That oneness had to end there.
Ani ule umoja ukawa unaishia pale.
That love had to end there.
Ani ule upendo ukawa unaishia pale.
And that trust had to end there.
Hata ule uaminifu ukawa unaishia pale.
Only by the word disobedient.
Ani kupitia kwa kuasi.
Anytime you disobey God,
Wakati unaasi Mungu,
you separate yourself from God.
ani unajitenga na Mungu.
God shall not leave you,
Mungu hata kuacha,
but you are the one to leave him.
lakini wewe ndio utamuacha,
Because already he has taught you the way.
kwa sababu tayari alikuambia kile ambacho unafaa kufanya na ukakataa.
And remember, he gave a man what to decide.
Na akaambia mwanaume kile ambacho anastahili kufanya.
So it was upon the human being to decide,
Sasa ilikuwa yote ni mwanaume afanye kile ambacho aliagizwa,
to choose up between life and death.
achague uzima ama achague kifo.
But a man ended up choosing death.
Lakini mwanadamu akakataa uzima, akaamua mwenyewe kuchagua uasi na kifo.
So we were to live forever.
Ilikuwa tuishi bila kukufa.
Hallelujah.
Amina.
Because there was no sin.
Hakukuweko na dhambi.
All of us, we were walking in the glory of God.
Tulikuwa tukitembea katika utukufu wa Mungu.
There was nothing like these clothes.
Hakukuweko na nguo kama hizi.
There was nothing like these shoes.
Hakukuweko na viatu kama hizi.
But we were walking and clothed with the glory of God.
Tulitembea tukifunikwa na utukufu wa Mungu.
There was no mercy by that time.
Ule wakati hakukuwako na mambo ya huruma.
But we were walking in the glory.
Tunatembea kwa utukufu.
So we were being carried by the glory.
Tulikuwa tukitembelea na tukibebwa na utukufu.
Even the fellowship was be done through the glory.
Hata ushirika ulikafanyika kwa utukufu.
And that's why even in chapter 2,
Ndio maana hata katika mlango wa pili,
you will come to realize that even the time God used to visit Adam
wakati Mungu alikuwa akimtembelea mwanadamu akiongea naye, hata Hawa kabla hajakuja,
and talk to him, and even Eve, before he comes, could feel his glory.
ani ungeweza kuhisi uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because the glory was there
Kwa sababu utukufu ulikuwepo
in the Garden of Eden.
katika shamba la Edeni.
But what happened?
Nini kilifanyika?
Once they disobeyed God,
Wakati waliasi Mungu,
even hearing his voice is hard.
hata kusikia sauti ya Mungu ikawa ni ngumu.
Even understanding if it is God speaking is hard.
Hata kuelewa kama Mungu anazungumza ikawa ni ngumu.
And that's why even the Bible tells us, do not believe and trust every spirit.
Ndio maana Biblia inatuambia, ani usiamini kila roho.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
So we are not going to believe and trust every spirit.
Hatutakuwa wepesi wa kuamini kila roho mpaka tuijaribu.
Hey, the Bible tells us that we must test it.
Ani Biblia inatuambia tujaribu kila roho ndio tuiamini.
Hallelujah.
Amina.
Amen. Give God a hand clap for the glory of God.
Pigia Mungu makofi.
Now the Bible says in Genesis chapter 3,
Hapa Biblia inasema katika Mwanzo 3
verse 7.
ani mstari wa 7.
Then the eyes of both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves loincloths. Verse 8, and they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Verse 9, but the Lord God called to the man and said to him, "Where are you?" And he said, "I heard the sound of you in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself." He said, "Who told you that you were naked? Have you eaten of the tree of which I commanded you not to eat?" Verse 12. The man said, "The woman whom you gave to me, the woman whom you gave to me with me, she gave me fruit of the tree, and I ate." Verse 13. Then the Lord God said to the woman, "What is this that you have done?" This is a question. Then the woman said, "The serpent deceived me, and I ate." Verse 14. The Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and above all beasts of the field. On your belly you shall go, and dust you shall eat all the days of your life." In Kiswahili, servant of the Lord. Chapter 3, verse 7 to 14. I want to teach you something that maybe you don't know. Chapter 3, verse 7.
Chapter 3, verse 7.
Inasema hivi:
Yes.
mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mti, wakajifanyia mavazi yao kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanaume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustani,
Yes.
wakajificha kati ya miti
Yes.
ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona.
Yes.
Lakini Mwenyezi Mungu akamuita huyo mwanaume, uko wapi? Naye akajibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi.
Yes.
Mwenyezi Mungu akamuuliza, naye akamwambia, uko uchi? Je, umekula tunda la muti nililokuamuru usile? Huyo mwanaume akajibu, mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza huyo mwanamke, umefanya nini wewe?
Yes.
Mwanamke akamjibu, nyoka alinidanganya nami nikala.
Jesus. Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Now, we are in 14.
Hapa tuko katika mstari wa 14.
Now, before we go to 14,
Kabla hatujafika 14,
there's something I want us to read in chapter 2,
nataka tusome kitu katika mlango wa pili
verse 20, 25.
pale mstari wa 25.
The Bible says, and the man and his wife
Biblia inasema, ani mwanamume na mke wake
were both naked
wote wakawa uchi
and were not ashamed.
na hawakukuwa na aibu yoyote ama wasiwasi yoyote.
The time they were in the class of God,
Wakati walikuwa katika shule ya Mungu,
both of them, they were naked,
wote wawili walikuwa uchi kabisa,
but they were not ashamed.
lakini hawakukuwako na aibu yoyote,
Walking naked,
wakitembea uchi,
doing their things together naked.
wakifanya mambo yote wakiwa uchi.
But the Bible said they were not ashamed.
Lakini Biblia inasema ya kwamba watu hawa hawakuaibika.
Hallelujah.
Amen.
Amen. But if I study in Genesis chapter 3,
Sasa tunaporejelea Mwanzo 3,
and the Bible says that the eyes of both of them, their eyes were opened.
sasa baada ya macho yao kufumbuliwa,
I want us now to see
takapo uangalie
in chapter 2, verse 25,
ani pale mlango wa pili mstari 25, wote walikuwa uchi bila kuaibika.
both naked, not ashamed. Now, in chapter 3, verse 7,
Hapa sasa mlango wa 3 mstari wa 7,
both their eyes have already been opened.
hapa hasa macho yao yamefumbuliwa
Now, God is there
na Mungu ako pale
calling Adam.
akimwita Adamu.
But Adam is saying,
Na hapa Adamu anasema,
I am hiding myself.
ane mimi ninajificha.
Why?
Kwa sababu gani?
I am naked.
Mimi niko uchi.
But in 25, chapter 2,
Pale 25, pale mlango wa pili, walikuwa uchi
they were naked. They were approaching God
na walikuwa wakimwendea Mungu vile walikuwa hivyo uchi.
the same way they are. In chapter 3,
Pale mlango wa 3, hapa wako uchi
they are naked, but now they are ashamed.
na hapa wanaibika. Safi.
Are you seeing that?
Amen.
In 25, the same people who were naked,
Ane pale mlango wa 20, mstari wa 25 mlango wa pili, wale watu walikuwa uchi,
they could come to God
wangemwendea Mungu wakiwa uchi, wakiwa na furaha, wakiabudu Mungu wakiwa uchi, wakiabudu Mungu na uoga na kutetemeka,
happily, worshiping God, fearing God, while they were naked.
wakiwa uchi.
There was no question.
Hakukuwa na shida yoyote,
There was no problem.
hakukuwako na tatizo lolote.
But in chapter 3,
Lakini pale mlango wa 3 sasa
now they are naked and they don't want to come before the Lord.
hapa wako uchi, sasa wanaogopa kumwendea Mungu.
And in fact, now they are hiding.
Hapa sasa wanajificha,
They are hiding themselves.
wanajificha sasa.
I want to teach you something.
Nataka nikufundishe jambo hapa, kuwa makini.
When God created a man,
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alijua siku moja
he knew that one day this man will fail me.
ya kwamba huyu mwanadamu ataniangusha.
He will fail me.
Ani huyu mtu ataniangusha.
He will fail.
Alijua kwamba ataanguka.
Yes, I will teach him.
Ndio nitamfundisha,
I will train him.
nitampitisha katika mafundisho, nitahakikisha nimeweka kila aina yote ya uwezo ndani yake, lakini mtu huyu ataanguka.
I will empower him. But he will fail. So I must come up with another second person
Lazima nikuje na mtu mwingine wa pili, ani akuwe tayari.
to be ready. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The way you are, God knows where you're going to fail
Vile ulivyo, Mungu anajua mahali unaenda kuangukia
and where you're going to pass.
na mahali ambapo utapita.
He knows already.
Tayari anayajua.
He knows the kind of friends that you're going to encounter.
Ani anajua marafiki ambao utapatana nao.
Those who shall betray, God knows.
Mungu anajua wale wasaliti, anawaelewa,
And in fact, He's bringing them to closer to you.
na hata anakuletea wasaliti.
But it is a lesson.
Na hapa ni mafundisho ya hali ya juu.
God will not separate them from you.
Mungu hatatenga hata wasaliti kwako.
Because remember, you are the light.
Jua wewe ni mwangaza, wewe ni chumvi.
You are the salt. So God must bring your enemy
Mungu lazima alete maadui waje
to come so that you can testify of the Lord.
ili ukaweze kushuhudia nguvu za Mungu.
How will you know that there is betrayal
Wewe utajuaje ya kwamba kuna usaliti
when you are not walking with the betrayers?
kama haujatembeako na msaliti na usalitiwe?
Hallelujah.
Amina.
How will you know?
Utajuaje msaliti kama hujatembea naye na kusaliti?
You are saying that I want us to be free.
Anasema nataka tu nikuwe mtu ambaye niko kipeke yangu.
You cannot worship God in that freedom.
Hawezi abudu Mungu ani katika ile uhuru ambao unafikiria.
Salvation is not that freedom that we think of.
Ani uokovu sio ile uhuru ambao unafikiria.
Actually, salvation is a prison.
Ani wacha nikuambie, uokovu ni jela.
In prison, you are together with the madmen.
Ani katika jela, ani uko pale na wendazimu,
And you must understand them.
na lazima mkawaelewe na muishi nao.
They have to harass you.
Wale watu hata wanafaa wakutese, lakini mradi uko nao
As long as you are with them, you will be harassed.
wewe utateswa.
Hallelujah.
Amina.
So God knew this man is going to be tested.
Mungu alijua huyu mwanadamu ataenda kuwekewa mtihani.
So that's why God took his time.
Ndio maana Mungu akachukua wakati wake
He laid foundation upon this man.
akamfundisha kabisa misingi zote, lakini mwanaume akamwangusha tu Mungu.
But the man failed God. God was not amazed.
Ila alikuwa jambo la kumshitua Mungu.
Because God knew that this person will ashame me one day.
Mungu alijua ya kwamba mtu huyu atakuja kuniaibisha siku moja.
So the time God created a human being,
Wakati Mungu anaomba mwanadamu, baada ya kuweka mafundisho yote pale,
after empowering the angel by the name Lucifer,
hapa malaika anayeitwa Lucifer
he was the one ruling,
alikuwa akiongoza,
the one in the power.
ana alikuwa katika mamlakani.
But when God created a human being,
Wakati Mungu anaumba mwanadamu,
he gave them the power and authority
akampatia nguvu na uwezo ani ya kutawala dunia mzima.
to rule the earth. But the angel said, my friend, I know you have been given that power,
Lakini malaika akasema, ninajua umepewa hiyo nguvu, lakini utakufa,
but you shall die. You must die.
lazima ukufe.
I will not let you.
Ani sitakuruhusu,
You stay and you occupy my properties.
ani uje ukachukue mamlaka yangu na kutawala vitu vyote ambavyo nimepewa.
You have to die.
Lazima ufe.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
It is only human being that God used to have fellowship with.
Ni mwanadamu tu pekee ambaye Mungu alikuwa na ushirika naye.
If you study in the book, in the Genesis,
Unapoendelea katika Mwanzo,
you will realize that even the angels were not there.
hata malaika hawakukuwepo.
It was only God with the man.
Ilikuwa tu Mungu na mwanadamu.
So it was a nice fellowship.
Ani ilikuwa ni ushirika mzuri.
So man could talk to God
Ani hapa mwanadamu angeongea na Mungu ani ana kwa ana bila uoga.
directly with no fear. Hallelujah.
Amen.
But angels not.
Lakini malaika sio hivyo.
And so it reached a moment
Sasa ikafika wakati
when the devil set a trap
sasa hapa ani shetani akatega mtego
by the name Angel Lucifer.
ani kwa jina malaika Lucifer.
The word devil is a character.
Ani jina shetani hiyo ni tabia.
Hallelujah.
Amina.
God did not create devil.
Mungu hajaombako mambo ya shetani pale.
This is Lucifer.
Huyu jina yake muasi, huyu jina lake anaitwa Lucifer.
And now he went human being.
Akamwendea mwanadamu.
And he knew if I face Adam,
Nikajua nikipatana na Adamu hapa sitafaulu.
I will not succeed. Let me use Eve.
Wacha nikatumia Hawa.
So he challenged Eve.
Akakuja na akamtatiza Hawa.
So he removed what God had installed in his mind.
Akaondoa mafundisho ya Mungu aliyempatia Hawa.
And now he installed his.
Na akaweka mafundisho yake.
He told her, I have heard that if you eat in this tree,
Akaambia Hawa, nimesikia kwamba ukikula mti huu wa katikati wa shamba la Edeni,
that you shall die.
ya kwamba utakufa.
There's no death there.
Hakuna mambo ya kifo pale.
I'm telling you this.
Nakwambia hivi.
It's just that this person
Ni kwa sababu huyu mtu
does not want you to be like him.
hataki ani mufanane naye.
You see now what he's installing.
Sasa unaona yale mafundisho ambayo analeta.
He changed the message.
Ani alibadilisha mafundisho ya kwanza.
He just twisted the message.
Akabadilisha mafundisho ya Mungu ya kwanza.
If you eat from it,
Ani ukikula tu katika huo muti,
you shall be greater even than him.
Ani utakuwa hata mkuu kumuliko. Ni uoga tu ameogopa.
Yes, do not fear.
Wewe usiogope.
Just take and eat.
Wewe chukua tunda ule.
Hallelujah.
Amina.
It was about twisting the teachings of the Lord.
Hapa ilikuwa ni kugeuza mafundisho ya Mungu.
Some of us,
Baada yetu,
we began well,
ani tunaanza vyema,
but on the way,
ani hapo barabarani,
we let other voice
ani tunakubali sauti nyingine Ani ikaweze kutunenea, ikapate kutunenea.
to speak to us. To speak to us. You began as an intercessor,
Ani unaanza kama mwombezi, ani unafika mahali sauti nyingine na kujia na inakuambia wewe sio mwimbaji, mwombaji, wewe ni askofu.
but you reach a place, another voice comes and tells you, you are not an intercessor, you are a bishop. Then you leave the intercessor.
Na unawachana na mwito wako wa uombaji.
Then you become, now you start aiming to be a bishop.
Sasa unaanza kubishania kuwa askofu.
And people comes and tell you,
Watu wanakuja kukuambia, na kweli
imagine, you are more than a bishop.
wewe tena umekuwa zaidi ya askofu.
Then you leave that again.
Tena unaachana nayo.
Now you begin to search to be an archbishop.
Sasa unaanza kukuwa askofu mkuu.
People come and tell you, you are more than archbishop.
Watu wanakuja na kuambia, tena wewe umezidi kuwa askofu mkuu.
Now you become calling yourself you are mighty.
Na sasa unaanza kujiita hasa wewe ni mkuu.
This one is the mighty servant of the Lord.
Sasa unajiita huyu ni nabii mkuu wa Mungu.
So when you come inside the church, you want people to bow down.
Wakati unakuja katika kanisa, unataka watu wakainame na kukuabudu.
It is okay.
Ni sawa.
But now listen.
Lakini sikia,
We shall understand the Teaching of the Lord.
Tutaelewa mafundisho ya Mungu.
When God was in the garden with this man,
Wakati Mungu alipokuwa katika shambani na huyu mwanadamu, Biblia inatuambia
the Bible says in chapter 2 verse 25
ni mlango wa pili mstari wa 25, walikuwa uchi lakini hawakuaibika.
that they were naked, but they were not ashamed. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
He used to come and sweep the church.
Alikuja kuja na kusagia kanisa.
To sweep the church.
Alikuwa anakuja na kufagia kanisa.
That is where you began your ministry.
Hapo ndio ulianzia.
And that time you were not ashamed.
Na hapa haukuaibika.
But now, when we tell you to come and sweep it,
Lakini sasa tunapokuambia kuja fagia kanisa, unasema
you say, how can I sweep alone?
mimi ninafagiaje kanisa peke yangu?
Am I the one to fellowship there alone?
Ni mimi peke yangu huwa naabudu hapo peke yangu?
There's something that has entered into your mind.
Kuna kitu ambacho kimeweka sumu kwa akili yako.
Hallelujah.
Amina.
People are asking you every time, what do you do?
Watu wanakuuliza kila wakati,
What do you go to spend time in the church?
kwa nini unaingia kanisani na kuharibu muda wako?
You go there to sleep.
Unaenda pale kufagia, unapata faida gani?
What are you gaining? People are telling you things that are going to stop you
Watu wanakuambia hivi ambavyo vitakufanya uache
to achieve what God set for you.
kila ambacho Mungu alikusudia kwa maisha yako.
So there was a crown
Ani kulikuwa na tuzo,
that Adam and Eve, they were to be crowned.
ani ilikuwa wakaweze kupata ile taji,
But there was an examination pass.
lakini kwanza mtihani ndio upite.
They were to pass an examination.
Ilikuwa upite mtihani kwanza ndio upewe hiyo taji.
So exam was
Sasa hapa kulikuwa na mtihani, na akasema
said that you should not eat.
usikule.
What is that?
Ani ni nini hiyo?
Just eating.
Ani kukula tu.
Just eating.
Ani ni kukula tu.
What is eating?
Ani kukula ni nini?
You plant it and eat.
Wewe chukua pale katika ule mti kula.
See, even me, I have eaten it.
Hata pia mimi nimekula pale.
Hallelujah.
Amina.
Adam, Eve did not know
Ani Hawa hakujua.
that already there was a separation between angel
Ani ambao kulikuwa na kutengana kwa huyo malaika Lusifa na Mungu.
and God. They were already separated.
Hao watu tayari walikuwa wameshatengana.
This was an enemy searching for people
Sasa huyu alikuwa adui akitafuta wafuasi ani wa kutawala.
to rule. Hallelujah.
Amina.
He was now in the campaign
Ani alikuwa katika kampeni,
because Lucifer wanted a person also
kwa sababu pia Lusifa alihitaji mtu wa kumuongoza.
to rule. Lucifer wanted a person for him to rule
Ani Lusifa alitaka mtu wa kuongoza,
because God was the one ruling the man.
kwa sababu Mungu ndiye alikuwa mtu wa kuongoza mwanadamu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
So when the man heard
Wakati mwanadamu alisikia
that if I eat of this tree,
nikikula katika miti hizi mimi niko sawa,
I'm still okay. In fact, I shall be enlightened more than the way I am.
na tena nitafunguliwa macho na kuwa kama Mungu mwenyewe.
He said, where is that tree?
Akasema, sasa mti ule uko wapi?
Please give me.
Nipatie, nataka nikule.
I want to eat it. Hallelujah.
Amina.
And Eve shared what the devil had given to her.
Na hapa nini, Hawa akaweza kushiriki kile ambacho Mungu alikuwa amewapatia kwa shetani.
And the Bible says, and now they were naked.
Na Biblia inasema hapa wakawa uchi.
So when they heard the voice of the Lord, they hid themselves.
Waliposikia sauti ya Mungu wakajificha.
Hallelujah.
Amina.
Church of God,
Kanisa la Mungu,
the pride entered in the mind of Adam and Eve.
wakati kiburi kiliingia katika akili zao,
That is the moment they failed.
hapo ndipo waliangukia.
You cannot be like your master.
Hauwezi kuwa kama mwalimu wako.
No day,
Hakuna siku,
no matter how old you are,
hata haijalishi uko na miaka mingapi,
a master is a master,
mwalimu ni mwalimu tu,
and a student is a student.
na mwanafunzi anabakia tu kuwa mwanafunzi.
Hallelujah.
Amina.
So the devil challenged Eve and Adam,
Hapa shetani akatatiza Hawa na Adamu akiwaambia,
telling them, you shall be more powerful than him.
ani mtakuwa hata zaidi ya Mungu,
Not knowing
bila kujua
they were being chased in that moment, in that garden.
walikuwa wakifukuzwa na kutenganishwa na Mungu kwa huo upumbavu wao.
So the desire of Lucifer
Ani matamanio ya Lusifa,
was God to be separated with the man.
ani Mungu akatenganishwa na mwanadamu.
So he wanted to win a man.
Alitaka kumshinda mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
And the Bible now says,
Hapa Biblia inasema
who told you that you were naked?
aliyewaambia nyinyi ni uchi ni nani?
Now, every time God could come,
Ani wakati wote Mungu angekuwa anakuja,
Adam was to appear.
Adamu ilikuwa ajitokeze, lakini sasa Mungu amekuja na hapa Adamu anajificha na anasema kitu.
But now, God has come, but Adam is hiding. And he's saying something. Why am I hiding?
Kwa nini ajifiche?
I am naked.
Mimi niko uchi.
Now God is asking him, who told you that you are naked?
Na Mungu anamuuliza, aliyekuambia wewe ni uchi ni nani?
We must have somebody who has told you.
Lazima kuwe na mtu ambaye amekuambia.
God knew there's somebody who shall come to speak to this man
Mungu alijua kuna mtu ambaye atakuja, ani aje azungumuze na huyu mwanadamu na mkumbushe, je, unajua wewe ni uko uchi?
and remind him, do you know you are naked? Do you know you are naked?
Je, unajua uko uchi?
The person who told Adam that you are naked
Ani mtu aliyeambia Adamu wewe ni uchi, hata yeye mwenyewe hangemfunika.
could not even clothe him. Hallelujah.
Amina.
The one who opened the eyes of Adam,
Ani yule aliyefungua macho ya Adamu
and Adam realized that I am naked.
na Adamu akajua ya kwamba yeye ni ako uchi.
This person did not even clothe Adam.
Hata huyu mtu hakumvika mavazi Adamu.
And God now comes and asks Adam, now you are saying you are hiding yourself.
Hapa Mungu anakuja na anauliza Adamu, wewe unasema ya kwamba wewe ni uchi,
You are hiding yourself
au unasema ya kwamba umejificha wewe mwenyewe kwa sababu wewe uko uchi?
because you are naked. Now tell me, who told you that you are naked?
Niambie, aliyekuambia wewe ni uchi ni nani?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if someone is getting me.
Ani sijui kama mtu anaelewa hiki.
Who told you?
Aliyekuambia,
Because we must have somebody.
lazima kuwe na mtu ambaye alimwambia ako uchi.
There's somebody who has opened your eyes.
Kuna mtu ambaye amefungua macho yako,
Because we have been here together
sababu umekuwa hapa pamoja
and you know me and you understand me well.
na unanijua na unanielewa vyema, lakini unasema wewe uko uchi.
But now you are saying naked. But that's not the point.
Lakini hiyo sio pointi.
I have come for the fellowship.
Nimekuja kwa ajili ya ushirika, na hapo unaniambia wewe uko uchi.
But now you are telling me you are naked. Hallelujah.
Amina.
Hello.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This one applies to us.
Hapa inatufikia aje?
Sometimes we pass through hard times.
Wakati mwingine ani tunapitia wakati mgumu,
And it reaches a time you find a believer
na inafika wakati inapata ya kwamba mwanadamu ama mtu aliyeamini
has not gone to a fellowship.
hajaenda hata kwa ushirika.
If you ask him or her, he will tell you, this week I have passed a lot.
Ukimuuliza atakuambia hii wiki nimepitia mengi,
And where are you?
na wewe uko wapi?
He will tell you, I'm just in my house.
Atakuambia niko tu katika nyumba yangu. Na unafanya nini pale?
Just relaxing.
Ninapumzika tu.
These are the things that came out.
Haya ndiyo maneno yaliyojitokeza.
Sometimes it is the day of fellowship, but you have gone to work.
Wakati mwingine ani ni wakati wa ushirika tu, lakini umeenda kazini.
Who told you to go and work?
Aliyekuambia uende kazini wakati wa ushirika ni nani?
God does not want any excuse.
Mungu hataki sababu yoyote wakati wa kumwabudu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
God told him,
ani Mungu akamwambia,
have you eaten of the tree of not to eat?
je, umekula katika muti niliyokuamuru usile?
But the man said,
Na hapa mwanaume akasema,
the woman whom you gave to me.
ani mwanamke uliyenipa.
Now you see the answer.
Wewe unasikia ile jawabu la kulaumu.
The question was open.
Ani swali lilikuwa tu wazi.
Have you eaten of the tree that not to eat?
Je, umekula katika muti niliyokuagiza usile?
But there's an answer from Adam.
Na hapa hasa kuna jawabu kutoka kwa Adamu.
The woman you gave me to be with.
Mke uliyenipa.
Hallelujah.
Amen.
Everyone is having an excuse.
Ani kila mtu ako na sababu ya kujitetea.
It's not saying yes.
Hakubali makosa, ni sababu tu ya kujitetea.
He's reminding God, it is you who made me to know this woman.
Anakumbusha Mungu. Kwanza huyu mwanamke msaliti wewe ndio uliyenipatia.
Yes. Hallelujah.
Amina.
Yes, Adam is running from this question.
Ani Adamu hayuko tayari kujibu swali vile ameulizwa.
He's showing God, you are the one who has eaten it, not me.
Naambia Mungu, wewe lawama zote kwa kula katika hilo tunda ni wewe.
For me to fail, it is you.
Hata mimi kuanguka ni wewe.
Because if I could be alone, I not have eaten it.
Kama ningelikuwa peke yangu, mimi singekula tunda hilo.
Hallelujah.
Amina.
Glory to God.
Ani utukufu kwa Mungu.
Let us appreciate Jesus.
Ani shangilia Yesu.
And the Bible says,
Biblia inasema
she gave me fruit of the tree,
ani alinipatia tunda lile la ule muti
and I ate.
na nikala.
Then the Lord God said to the woman,
Na tena Mungu akamuuliza mwanamke,
what is this that you have done?
wewe umefanya nini hiki?
The woman now said,
Sasa mwanamke naye sikia majibu yake.
the serpent deceived me and I ate.
Ani nyoka alinidanganya na nikala.
No one is accept.
Hakuna mtu ako tayari kukubali makosa pale.
So Eve now is showing God,
Sasa hapa Hawa anamuonesha Mungu,
you are the creator of everything.
wewe ndio muumbaji wa vyote.
Even this animal, you are the one who created it.
Hata hii nyoka iliyonidanganya wewe ndio uliumba.
Hallelujah.
Amina.
So it gave me
Ani nyoka alinipa na nikala.
and I ate. Everyone is running from the question.
Kila mtu anatoroka ukweli.
They want to show God that you are the one who has failed.
Wanataka kuonesha Mungu ya kwamba hayo yote wewe ndio umesababisha, sio mimi, ni wewe Mungu.
Not us, but you. And the Lord God says to the serpent,
Na hapa Mungu akazungumzia nyoka,
because you have done this,
na wewe nyoka umefanya hiki,
cursed are you above all livestock
na wewe umelaaniwa kuliko wanyama wote,
and above all beasts of the field.
na tena kwa wanyama wote wanaotambaa, ani katika tumbo lako
On your belly you shall eat.
na utakula.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
All the days of your life.
Na siku zote za maisha yako.
And now in verse 15, the Bible says, I will put enmity between you and the woman,
Na pale 15, na sasa nitaleta uadui kati ya nyoka na mwanadamu,
and between your offspring and her offspring.
na nitaleta uadui kwa kizazi cha nyoka na kizazi cha mwanadamu.
He shall bruise your head.
Na hapa ataweza kufanya nini? Kula kichwa chako, kugonga kichwa chako,
Kugonga. And you shall bruise his heel.
na wewe pia utagonga mkia wake,
Kisigino. Kisigino.
ani utagonga kisigino chake.
Hallelujah.
Amina.
And now listen to the woman.
Na hapa sikiza vile mwanamume akasema, vile mwanamke akasema.
To the woman. Now God told the woman,
Hapa Mungu akamwambia mwanamke,
I will surely multiply your pain in child labor.
na nitaongeza uchungu wakati wa kuzaa kwako.
In pain you shall forth Children.
Ani uchungu Na hapa utapata watoto.
Your desire shall be contrary to your husband.
Na matamanio yako yataongozwa na mume wako.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Now, just see what happened
Angalia kilichotendeka
when you disobey God.
wakati unamuasi Mungu.
Be ready to carry some actions.
Kuwa tayari kubeba gharama ya uasi.
Hallelujah.
Amina.
There's some penalties.
Yaani kuna gharama ya uasi ambayo unastahili kulipia.
You shall carry them. I want to speak to the church, especially the church leaders.
Nataka nizungumzie kanisa, haswa viongozi wa kanisa.
According to the last service,
Yaani kulingana na ibada iliyoisha.
in the service we have the apostle,
Yaani katika ibada kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna mashemasi
we have the evangelist, we have pastors, we have deacons, we have deacons, we have prophets.
na kuna manabii.
Now I want to speak to you.
Nataka niwaambie,
Anytime you disobey the calling of God,
wakati unaasi maagizo ya Mungu,
anytime you disobey the voice of the Lord,
wakati unakataa maagizo ya Mungu,
you are preparing yourself to face the cost of disobedience.
wewe unajiandaa, yaani unajiandaa kwa gharama ya uasi wako.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Because listen with the way God spoke to Eve.
Angalia vile Mungu alimwongelesha Hawa.
He told him that you are going now to you are going to struggle during the time of childbearing.
Akaambia Hawa Yaani utateseka wakati wa kuzaa kwako.
Every one of us, and the moment you receive Christ, you become pregnant.
Kila mtu hapa, wakati unampokea Yesu, wewe unakuwa mtu ambaye uko na mimba.
You are carrying the ministry.
Sasa unabeba huduma.
So you must be careful.
Lazima ukae mwangalifu.
Because if you disobey God, you shall carry that ministry.
wakati unaasi Mungu, Yaani utabeba huduma hiyo,
But you shall struggle with it.
Lakini utahangaika nayo.
Hallelujah.
Amina.
Hello.
Amina.
If you disobey,
Kama unauasi Mungu,
but if you hold on the teaching of the Lord,
lakini ukishikilia maagizo ya Mungu
during child bearing,
yaani wakati wa kuzaa kwako,
you shall rejoice.
Yaani utashangilia.
Hallelujah.
Amina.
It's just only by obeying the voice of the Lord.
Mambo yote ni kwa ajili ya kutii sauti ya Mungu.
Do not say, because I'm not seeing pastor,
Usiseme, ni sijaona mchungaji, Mimi sitaenda kutabiri.
I'm not going to prophesy. I'm not seeing pastor, I'm not going to preach.
Ni sijaona mchungaji, Siendi kuhubiri.
I'm not seeing the pastor, I'm not going to worship and praise.
Ni sijaona mchungaji, Sitaenda kuabudu na kumsifu.
I'm not going to pray.
Na sitaenda kuomba.
I'm not going to give my offering.
Sitaenda kutoa zaka zangu.
Child of God, you are disobeying the voice of God.
Ni mtoto wa Mungu, Unaasi sauti ya Mungu.
But if you obey the voice, no matter the pastor is inside or not,
Ukisikia sauti ya Mungu na kuitii, Inamaanisha kwamba mchungaji anasikia ama hapana.
anytime you want to serve the Lord,
Wakati wote unataka kumtumikia Mungu,
anytime they have chosen you to serve,
wakati wote umeteuliwa kwa sababu ya kutumika,
in any position they have put you,
wakati wote na nafasi yote ambayo umepewa,
you serve the Lord.
Wewe mtumikie Mungu.
Serve the Lord.
Mtumikie Mungu.
You are not serving any person.
Wewe hautumikii mwanadamu.
So Adam in the midst of the garden,
Ani Adamu katika shamba la Edeni,
he forgot that he is serving God.
akasahau ya kwamba anamtumikia Mungu.
Now he had to listen the voice of Eve.
Akaanza kusikia sauti ya Hawa,
He welcomed the voice of Eve.
naye akasikia sauti ya Hawa, na Hawa
And also Eve welcomed the voice of the serpent.
naye akakubali sauti ya nyoka.
Now who is the greatest of all?
Na hapa aliye mkuu mkuu ni nani?
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a reward in each and everything you do.
Ani kuna tuzo kwa mambo yote unayoyatenda.
If you choose to work for the Lord
Ani ukiamua kufanyia Mungu kazi na ukatii yeye, kuna tuzo.
and obey Him, there is a reward. He gives you a name.
Anakupatia jina.
He gives you a name. The Bible says, by the mentioning of the name of Jesus,
Anakupatia jina. Biblia inasema ani kwa kuliita jina la Yesu
every knee shall bow.
kila goti litatii.
Jesus obeyed God
Ani hapa Yesu akatii Mungu
from the beginning until the last.
kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you obey the voice of the Lord,
Ukitii sauti ya Mungu anakupatia jina.
He gives you a name. But if you disobey,
Lakini unapokataa sauti ya Mungu anaachilia laana juu yako.
He releases curses. Hallelujah.
Amina.
Those who disobeyed God,
Wale walioasi Mungu,
they disobeyed God, they are cursed.
wakaasi Mungu, hawa wamelaaniwa.
They have been thrown out from the presence of the Lord.
Wametolewa uweponi wa Bwana.
That's why Jesus said, not all that says, Lord, Lord.
Ndio maana Yesu akasema, sio wote wanaosema Bwana Bwana.
Hallelujah. Not all that say, Lord, Lord.
Sio wote wanaosema Bwana Bwana.
Yes, they shall say, Lord.
Watasema Bwana ndiyo, lakini waulize, ni Bwana mgani mnayezungumzia?
But now ask them, which Lord are you speaking of? Hallelujah.
Amina.
Which Lord?
Bwana yupi?
Which Lord?
Bwana yupi?
Disobedience
Ani uasi
brought Adam
ikaleta Adamu
to be chased out
afukuzwe
from the presence of the Lord.
uweponi mwa Bwana.
You are just seeing the garden.
Wewe unaona tu shamba la Edeni.
But I want you to see more than garden.
Nataka uone zaidi ya shamba la Edeni.
The presence of the Lord.
Ani uwepo wa Bwana.
They were cast out
Waliondolewa
from the presence of the Lord.
katika uwepo wa Bwana.
Church, I want to pray for you
Nataka niwaombee.
because I want to reach there.
Nataka nifike pale.
I know that my time is not on my side.
Najua kwamba muda hauko upande wangu.
But I want to pray for each and every one of you
Nataka niwaombee kila mmoja.
that we should not be chased out from the presence of the Lord.
Tusiwahi tupwa katika uweponi wa Bwana tukatolewa.
Hallelujah.
Amina.
Just lift up your hands.
Inua mkono wako.
Father, in the name of Jesus, Lord, I pray for your servants. Father, that you have chosen and appointed on this altar to reign. And Lord, with the authority of power and grace and your mercy, Lord, I pray that, Lord, do not chase us from your presence. But God, I pray, restore your spirit of servanthood upon your people. Lord, as they begin to serve, my Father, may you grant them your power, grant them your authority, grant them, Lord, your mercy, your knowledge, Lord, and your wisdom. Fill their cup with your word. Father, help us that we may not walk against your wish, but Lord, we may walk the way you desire us to walk. As the first church, the Bible says, they had a fellowship together. Even the time some apostles, they were jailed in the prison, the church remained together with oneness in prayer. Lord, help us not to see opposition. Help us not to see our work. Help us not to see our marriage. But Lord, see you and hear your voice and understand your voice for your own glory. Thank you because, Lord, you have brought us together. You have restored your word in our heart. Father, accept us and accept this service. Lord, as we continue to worship you, may the glory and honor come back to you. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen.
Amen.
Appreciate Jesus.